Kondoo huyu anaelewa fika dhulma dhidi ya wanyama, kwani ndiyo sababu iliyofanya akafikishwa hapa. Dhulma dhidi ya kondoo huyu ni kutokana na unyama uliowatawala binadamu na kuwatoka wanyama wenyewe. Jamaa huyu mwenye umri wa miaka 20 alifumaniwa akifanya tendo la ngono na kondoo huyo katika shamba la mahindi. Mary Muthoni mwenye kondoo alimpata mtuhumiwa akifanya kitendo hicho na ndipo akawaita wenzake waliompa kichapo cha mbwa.
Ningeonelea apimwe kwanza juu kwa upande wa kiakili ni kama hayuko sawa. Akiwa sawa achukuliwe hatua. Na kama atapatikana kuna upungufu fulani kwa akili ya watu. Naweza taka nilipwe kondoo, nimwachie kondoo, nilipe kondoo.
Kama mtu amekuwa na shida aina fulani, ajaribu kutafuta ushauri kwa wataalamu wa masuala ya kiakili, kwa sababu huonekana kwamba vijana wetu mbali na kuwa walikuwa wamepotoka na unywaji kiholela wa pombe, sasa wameingilia mambo ambayo hayawezi kukubalika kamwe.
Maafisa wa polisi waliokuwa wakipiga doria ndio waliomtia nguvuni na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Molo. Wakazi hao wa kijiji cha Tayari mjini Molo wametaka vijana kusaka mbinu bora za kujiendeleza, kwani visa vya uhalifu vimekithiri eneo hilo. Mshukiwa atafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilika. Diana Rose, QTV.